Tuacheni jamani, kwani ugomvi?
Inakuwa kama ni somo pia kwa bodaboda kwamba kumbe anaweza akakuta kuna bumps, anaweza akakuta kuna nini zebra cross, anatakiwa afuate sheria kuzingatia, si ndio? Ndio mashindano hasa dhima yake jinsi ilivyo, umeona? Kwa hiyo mimi nafurahi nini kuona tamasha kama hii na watu wadau wengine ambao wanaweza wakafanya kama hivi, basi wafanye, umeona? Hiyo inasaidia hivyo tu.
Kuna bodaboda mwanamke ambaye tunamuona. Ushawahi kupanda bodaboda mwanamke akiwa yeye anaendesha?
Bado sijawahi kupanda ila nawaona.
Unaona kuna changamoto ambayo wanapitia. Mfano anaweza kumpakiza labda kaka, lakini akamshika maungo yake na vitu kama hivyo.
Au akamdhulumu nauli.
Unadhani hii ni sahihi?
Hapana, sio sahihi. Kwa sababu gani? Kama yule anafanya kazi, si ndio, ya usafirishaji na ni mwanamke, kwa hiyo anatakiwa pia kwanza cha kwanza aaminiwe. Kuna mtu mwingine atamkuta kijiweni akaona huyu mwanamke kwa anaweza akanibeba sasa ataniangusha, si ndio? Kumbe unakuta mwanamke ni yani yuko makini na anafuata sheria zaidi kuliko pengine hata mtu mwingine, kuliko hata mwanaume, si ndio? Sasa kitendo cha kupanda pikipiki au kwa mwanamke, yani bodaboda ambaye ni mwanamke, unachukua usafiri kwake, unakodi, alafu unamshika tu kwa kigezo kwamba sina sehemu ya kushika au vipi, inakuwa ni kama kwanza unyanyasaji, udhalilishaji na kuto kutambua mchango wake pia kwenye swala zima la maendeleo na mambo kama hayo. Mimi ningeomba kama kuna watu wana tabia hizo, basi ni vema wawaheshimu wale, watambue ni kazi kama kazi nyingine, umeona hivyo.
Brother K, unazungumziaje pale ambapo unakuwa umepanda bodaboda lakini yule bodaboda anakuwa sio mwaminifu? Inaweza kafikia hatua akakupeleka sehemu ambayo wewe ukuwa unastahili kwenda na akakufanyia uhalifu.
Kwa watu kuna mabodaboda kweli, kuna tunasikia malalamiko ya namna hiyo, unaona, na kipindi fulani kwa mengi sana, lakini kama mimi kwa mtu ana bodaboda mwenye tabia kama za namna hiyo, kiukweli kwanza huyu anakuwa sio bodaboda na huyu anakuwa sio, yani hajafanya kazi kama bodaboda kama kazi bodaboda. Yani ina maana yule kaingia kwenye bodaboda kwa kuficha uhalifu wake, lakini hasa anatumia ile njia ya bodaboda kufanya, yani kutimiza kile ambacho anakuwa amekilenga, yani kwenye uhalifu. Umeona? Kwa hiyo yule hatuwezi kumuita bodaboda kwa ujumla. Yule tunamuita mwizi au jambazi. Unaona? Kikubwa kwa watu ambao watu wa bodaboda wanapokuwa kuna vijiwe, naona siku hizi kuna utaratibu mzuri. Wanakuwa kama wanachama, wanakuwa na wanachama fulani, lazima ujiandikishe. Kwa hiyo bodaboda ukija mpya pale, si ndio? Anapoingia bodaboda wamuelewelewe, lazima wamhoji, bana wewe umetoka wapi na ni nani, si ndio? Kiasi kwamba kama ni mhalifu wataweza kumgundua, ama na naona kabisa wanachukua mpaka details zile kwamba ni yuko hivi hivi na hivi. Kwa hiyo mimi ningeomba bodaboda wote, si ndio? Wewe una utaratibu kama huo, watengeneze vyama ili mtu akija kupaki pale hujamuelewa, basi ni rahisi kumngamua. Umeona bana, huyu sio mwanachama na wewe umetoka wapi na ni wapi. Umeona? Mimi ni waase bodaboda, tufanye kazi kama bodaboda, kama kazi yetu, si ndio, ambayo inatuingizia riziki kwa uaminifu mkubwa. Hata mtu amesahau kimkoba, kasahau nini au kuna kitu, basi ni vizuri kufanyaje, kumrudishia ama kutoa taarifa kwa bodaboda ambaye ana tabia ambazo sio nzuri. Maana tunaona bodaboda kuna watu wanafichia uhalifu wao kupitia kwenye bodaboda ambao ni kazi ya watu ambao wanaiheshimu na inawasomeshia watoto, wanajenga, wanafanyaje. Kwa hiyo ningewaasa sana bodaboda wasikubali mtu kuichafua kazi yao. Ni vema kutoa taarifa mapema. Tunaona sasa hivi tuna ushirikiano mzuri na polisi. Unaona? Bodaboda ushirikiano mzuri na polisi, na tutoe taarifa pale tunapokuwa tunaona nini zile taarifa ambazo sio nzuri.
Na hawa abiria ambao sasa wanawatumia bodaboda kufanya uhalifu, wao na kauli gani kwao?
Vile vile tu niseme kwamba bodaboda wasikubali kutumika kufanya uhalifu. Ni kweli unaweza ukalipwa fungu zuri, si ndio? Ukalipwa pesa nyingi, ukaenda ukatumika kubeba mtu ambaye anaenda kufanya uhalifu, au ukatumika kubeba hata mihadarati, si ndio bana? Madawa ya kulevya, bangi na nini, mirungi, mtu anaweza akabeba kisa akatoa hela ndefu, lakini ile pesa asitegemee kama akitua kwenye nguvu ya mikono ya kisheria inaweza ikamsaidia. Kwa pesa ndogo tu, 200,000 laki ngapi, anaweza akahudhuria au akafungwa miaka mingi, si ndio? Akapoteza kila kitu, akapoteza nini, familia, akapoteza yale malengo yake amejiwekea. Bodaboda wewe uaminifu. Mtu ukija umuelewelewi, nipeleke si wapi wapi, si ndio, kufanya nini? Mkatae tu. Tulizike na kile tunachokipata.
Okay, sasa ungekuwa wewe sio comedian leo, sio superstar kama ambavyo tunakufahamu, ungeweza kufanya kazi ya bodaboda?
Hivyo yani. Nafanya vizuri tu.
Nafanya. Na mimi pia mimi na bodaboda. Mimi namiliki bodaboda kama 18 sasa hivi. Kweli kabisa namiliki bodaboda. Ukienda PPF pale, Kiseke PPF na bodaboda zangu ziko pale. Ukienda Nyamanoro na bodaboda zangu ziko pale. Kwa hiyo Igoma na bodaboda zangu ziko pale. Kwa hiyo mimi najua kwamba mambo haya, umeona bwana. Haya mambo ya bodaboda, zile changamoto zao na nini, kutekwa, kufanyeje, wanapitia wakati mgumu kiukweli. Kuna wakati mwingine anaweza akampandisha dada au dada akanamtumia yule. Takulipa tu. Fulani njoo unipeleke wapi? Takulipa tu wiki, takulipa tu. Yeye anakuwa anafanya jua sasa hivi shafika 70,000 nzima. Akienda kuomba hela yanakubadilisha kwa mambo mengine sasa na wewe ina maana wewe dunia anajikuta mwanangu mambo kama anakuwa hivyo.
Kwa maana hiyo wewe ni mmiliki.
Lakini mimi ni mmiliki.
Ehe.
Mimi mmiliki na mimi natumia sana bodaboda pia. Kwa hiyo mimi kwanza mimi ni abiria wa bodaboda na mimi pia ni mmiliki wa bodaboda pia.
Okay, kwa mtu ambaye alikuwa hajafahamu vizuri kauli mbiu sasa ya leo katika hii shughuli ambayo tuko nayo hapa leo, hebu tuambie ni ipi?
Sisi sote ni wamoja, au sio bana? Sisi.